Hujambo msikilizaji mpenzi, kutoka pale ambapo unanifuata katika kipindi chetu hiki cha leo tarehe 11 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2023 au 23 kama tunavyosema kwetu DRC. Najua kumekuwa muda ambao sio mfupi kabisa hatujakutana tena kwa kipindi cha Kiswahili, ila siku hii ya leo ninakuletea kipindi kifupi nami ambayo ninakikuletea ninaitwa Ombe Nyamuhombeza. Asante kwamba wewe pia ni mpenzi wa YouTube channel yetu hii Ombe Nyamuhombeza, ambapo tunafanya analysis kuhusu mambo yanayoendelea katika nchi yetu, katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, katika kanda la maziwa makuu na katika Afrika na ulimwengu mzima. Ndugu, bila kwenda mbali kabisa, siku hii ya leo nilitaka nikuzungumzie leo hii kuhusu tu mtu ambaye ameibuka huko ukimbizini aliko katika nchi ya Zimbabwe, na ni mtu ambaye ni maarufu, mtu ambaye amejulikana sana katika siasa za DRC, mtu ambaye amejulikana sana katika jeshi na katika polisi ya nchi ya DRC, naye si mwingine, huyu ni John Numbi. John Numbi ambaye alisikika sana zama zile katika utawala wa Bwana Joseph Kabila, labda hata katika utawala wa babake Joseph Kabila ambaye ni Laurent Kabila. Huyu mtu ni mtu ambaye aliibuka katika polisi na jeshi. Tunapoingia katika historia zake zote, hatujamuona katika ngazi za chini za kijeshi wala za polisi. Duru zote za usalama wa nchi zimekuwa zikionyesha kwamba ni mtu ambaye alijulikana tu kama General John Numbi, General Numbi, huku na huku katika nchi, mbali ya nchi anazungumzwa sana. Huyu John Numbi labda leo sitamzungumzia kwa makini, itakuwa na siku yake ya pekee ambayo nitakuja ili tuzungumzie John Numbi, umjue John Numbi ni nani. Kwa machache tu nataka nikwambie kwamba huyu mtu ni Mlubakati, Mlubakati ambaye pia ni kabila lake Bwana Laurent Kabila na Joseph Kabila. Kwa hiyo amechangia kwa njia tofauti zaidi sana katika ngazi za usalama wa nchi. Na huyu John Numbi katika kuitumikia nchi amefanya makosa mengi sana. Katika makosa hayo kunakuwa kuna mauaji. Amemsaidia Joseph Kabila kuua watu katika nchi yetu, kupora mali asili ya Kongo na kufanya makosa yale ambayo yanahusu kabisa haki za binadamu, dhambi na makosa. Kwa hiyo inayojulikana zaidi sana ni kifo cha Bwana Chebeya. Huyu John Numbi inajulikana kwamba au inasikika kwamba kwa sababu mahakama haijamshika, mahakama ilikuwa tayari imshike, ndiye alikimbia ili apate kuulizwa kuhusu kifo chake huyu Floribert Chebeya. Na huyu bwana alipokimbia kutoka Lubumbashi huko ambako kwa makao yake makuu, huyu nyumba yake ilisakwa, upango wake ulisakwa, na katika kusakwa huku kulikutwa na miili ya watu, kulikutwa na vipande vipande wala viungo fulani fulani vya miili ya watu ndani ya friji nyumbani kwake, kulikutwa silaha nzito nzito na mambo mengine mengine. Haya leo hatutayazungumzia haya yote, lakini kwa machache nitakwambia kwamba Numbi anamwekea Joseph Kabila siri nyingi sana, siri zile za kifamilia, hata siri za kikazi. Numbi anajua mengi. Leo hii ameibuka akiwa huko Zimbabwe, amezungumzia mambo mengi. John Numbi anasema kwamba huyu Mama Sifa ambaye tunamjua kuwa ndiye mamake wa kumzaa Joseph Kabila, kumbe siyo mama yake. Mama Sifa siyo mamake Joseph Kabila, mamake ni mwingine. Huyu ni nani? Usiende mbali, utamsikia katika hizi audio zake bwana John Numbi. Pamoja na hayo, John Numbi hayazungumzia maisha tu ya Joseph Kabila, mamake na jamaa lao kwa ujumla. John Numbi ameleta tena siri nyingine ya kwamba bado kumbe nia ile ya kuigawa Katanga, ikata Katanga, nia ile na process bado zinaendelea. John Numbi anasema kuna wanamgambo, kuna watu nyuma yake ambao pamoja na wao muda si muda wanaweza wakaikata Katanga. Si makuu haya. Kumbukeni huku Numbi akiidaia kuikata Katanga, kuna madai huku pia Rwanda na Uganda na EAC nao wana nia ya kuikata Eastern DRC yote, yani mashariki ya Kongo yote. Je, kuna nia zingine zinafichama nyuma ya wengine wa Kongo kuhusu ugawaji wa DRC? Hatujajua, lakini kumbe muda huwa ndiyo rafiki yake kabisa ya kweli, maana muda unafikia wakati fulani unaleta haki yote sasa na ukweli wote mtupu bayana, tunajua. Kumbe nisikukawie katika kipindi hiki cha leo, nitakuacha umsikilize John Numbi. John Numbi ametoa video, ametoa audio fulani fulani. Na zimetokeaje hizi audio? Ni kwamba alipigiwa simu au yeye kapigiana simu na mtu alikuwa akizungumza naye, inaonekana kuwa ni mtu wa karibu, ni mtu ambaye anamwamini na huyo mtu anamwamini yeye, lakini kumbe binadamu haaminiki. Yale ambao walizungumza, lakini kumbe Numbi alifikiria wanazungumza kwa siri, mwenzake huku akirekodi kila kitu. Na hizi audio ambazo zimetolewa nje leo ni hiyo rekodi sasa ya mazungumzo yao. Ina maana maneno tutayasikia hapa ni kutoka kinywa chake John Numbi mwenyewe, na nitakuarifu kwamba Kiswahili ambacho kinazungumzwa katika audio hizi ni Kiswahili cha Lubumbashi. Kiswahili cha Lubumbashi nchini Kongo sio kama Kiswahili cha mashariki mwa Kongo, ni Kiswahili cha pekee, inabidi ufate kwa makini ili upate kukielewa na kukisikia. Basi nitakuacha usikie. Kama hautosikia, jisogezee au jikaribishe, mkaribishe mtu mwingine ambaye anaelewa Kiswahili hiki cha shaba, labda atakufasiria mambo fulani fulani, maana haitowezekana iwe kwa lugha ya Kiswahili na katika hiyo hiyo lugha ya Kiswahili mimi pia nije na kutafsiri. Na hapa hii audio ina parts mbili, kuna part ya kwanza na part ya pili. Kwa hiyo part ya kwanza ikiisha, nitakuwekea na part ya pili nayo isikie, na ninaamini hutakosa kupata humu ndani jambo fulani kuhusu mamake Joseph Kabila na jamaa lake Joseph Kabila. Hutakosa kusikia mambo fulani fulani kuhusu siasa yake Antoine Tshisekedi Tshilombo, utasikia humu ndani. Na ya tatu, hutakosa kusikia ugawaji au ukataji wa Katanga kuitoa kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mengine. Basi kwa mengi pamoja na haya, nitakuacha ufate mwenyewe mwenyewe kabisa audio hii yake Bwana John Numbi. John Numbi huyu ambaye ni machachari sana, umsikilize katika hii audio. Basi nitakuacha umsikilize. Karibuni.
Identité.
Tu as président 18 ans, tu as menti les Congolais que ta maman biologique ni Maman Sifa.
Okay.
C'est la haute trahison.
Na mama mule mwenye batambamba.
Mais oui,
Na yeye mna tafuta kusema no mimi ana mtoto yangu.
mais oui.
Alors général, à ce stade, nous, ce qui est fait est fait. Tout ce que nous devons faire, c'est voir notre devenir. Hapa tuko nasema, j'ai parlé avec l'autre général qui est resté à Kinshasa. Ilunga ni nani anasema ba généraux bote Kinshasa banaisha na kubabamba.
Non, pas beauté. Il exagère. Tous les généraux ne sont pas arrêtés. Dis-moi, je suis en contact avec tous les généraux. Ba généraux bote les généraux.
Mimi nasema kama ababambe bote, kama anasema vile na bale banabakia beko peut-être sur la liste ya bale bengine batabambio.
Tshisekedi, c'est un fou enragé. Unaona iko nafunga batu yote, alifunga baKamerhe, anafunga banye batu yake parti politique huyo banani, anafunga.
Bakabunda.
C'est un chien. On ne doit pas parler d'une situation qui panique la population. Nous devons planifier comment kumfukuza, c'est tout. C'est tout ce que moi je fais. Moi, je planifie kumfukuza. Je ne peux pas commencer à courir, je ne peux pas commencer à kujiplaindre. Ah oui, yani biote bitu kunasema c'est du passé, comme tu viens de le dire.
Okay.
C'est du passé. Le présent et l'avenir ni nini? Ni kumfukuza. Mwanaume ni kujitayarisha namna kumfukuza huyu mshenji. Alors mie nilikuwa na wasiwasi kidogo Par rapport ya président zambien kule. Bon, mimi angalia hii mashiko ya kumkongo kama anaanza kurudisha akili yake ya bumuntu en place. Mena inafaa kutafuta kujua banani kupembeni yake beko na mshimamo. Na ye mwenyewe il vient de découvrir que ule Tshisekedi, ce n'est pas un homme de parole. Tout le temps qui lui promet quelque chose, il n'a jamais réalisé, c'est un menteur. Et comment tu peux t'allier avec un menteur? Na Bakatange balisha kumshirikia sana huyu nani président zambien. Et le président zambien doit savoir que le Congo, c'est le Katanga. Kama Bakatange banakuwa contre yeye, ce n'est pas bien. Parce qu'à un certain moment, Bakatange wataweza kusema bon, écoutez, nous, la Zambie ne nous supporte pas. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut oublier de regarder sur les intérêts de la Zambie. Hakuna muntu wa kuweza kumwambia sema attention, attention, weye tu as le sang proche ya Bakatange, hawezi kwanza kusupporter kile kimuntu kipumbavu. Hapa mi nashikia video moya, enfin pas video, audio moya kama bana baba mu makanisa ya Bakasai des gens
Ya ule pastor alikuwa na ba militaire.
oui, que Tshibangu est en train de préparer. Ni vya kweli?
Laissez-moi vérifier. Michel Kikachoko kama unashikiaka.
Wewe mimi nashikiaka kidogo we.
Ça va comme ça, j'ai fait un audio kwa directeur de cabinet ni Ndumba, ni ndugu yangu, Monsieur Ndumba. Je vais lui faire une vidéo. Nous, on a numéro ya secrétaire général Imenda, nous, on a numéro ya ministre intérieur Gary Nkombo, nous, on a numéro ya ministre wa justice. Ah. Donc, je vais parler avec lui. Mita kama mitamfasha audio vile atanijibu. Mitakuonesha quelle est cette situation tunashikia hivi na hivi na hivi. Atanionyesha mitanijibu.
Ndio, alors unasema ni directeur wa cabinet wala ni wa président?
Wa president Ndumba ni cousin wangu propre.
Alors kama uko na numéro ya directeur ya cabinet kule, ce que je ferai prochainement, ça ne sert à rien de continuer à kwanza kuzungumza zungumza vya mingi ku telefone. Tutakuwa naongea ku telefone, tutaweka ligne moya sécurisée, mais itakuwa vizuri ni taorganiser transport ni kulipie billet ukuye tunaonana physiquement, tunapanga mzuri juu kulililia lilia saba pumbafa ina vitu ya seri.
Okay. Ndio vile général.
Inafaa nikwambie, mimi nishakwenda mbali sana, nishaenda mbali sana hata na mainchi ingine niko nabo en contact na relation inchi tu yenyewe mimi nilikuwa nilisha kushirika kabisa, je dois t'avouer la vérité, nilikuwa nisha kushirika maneno ya Baigor vile baliwafunga. C'est comme ça que je n'ai plus voulu en tout cas kujiapprocher tena ku relation ya président Echechi,
Même
alors que Echechi
dans la politique, excusez, vous allez terminer d'abord votre idée.
directeur yake
Dans la politique, tout est kumuchungia hata kimbala kia ile erreur, mais comme nous avons encore besoin de la Zambie, on ne peut pas se surpasser de lui. Il faut seulement le faire comprendre parce que niko na bantu au moins 10 bale beko mu cercle yake. Mi nitakutumia na mafoto yangu ile milikuwa kule kulusaka muma inye anapita president kulusaka, banaanza kupika ba UPND kwa ba PF. Nous étions à trois, nous sommes entrés en uniforme ya UPND Mulusaka, ile saba Mulusaka abavoile ile uniforme. Donc nous na marelation moya ya mingi kule kumpembeni yake ya kusema quand il y avait le problème hii ya njia ya Lobito na manani ingine. Moi, j'ai expliqué à Ndumba, il doit faire attention, le Katanga cherche à se libérer des Congolais, c'est-à-dire à s'investir makuta ya mingi muko Tshisekedi, il va perdre. Alors, il m'avait demandé de venir avec des preuves à Lusaka, niboneshe qu'est-ce que le Katanga cherche à faire. Mina Boris, c'est attention, tout ce que Tshisekedi est en train de faire. C'est un président qui a été d'abord installé illégalement, à se respecter ma corps. De deux, suite ya tribalisme yake bakatanga bako besoin kujirattacher, c'est-à-dire mtazi mnaika kama makuta muna perdre. J'avais dit ça. Nuko na ile audio kama naipata nitamtumia.
Tutavivunja vyote.
Yeah.
Non, c'est ça, tu as raison. Tutavivunja vyote.
Voilà.
Bien, écoute, Pele, Ni mzuri hivi tunaongea. Mais inafaa nipange kabisa tuonane physiquement parce que tuko na maneno ya mingi ya kuongea. Mi balo kukwambia kitu hata moya ni telefone.
Ça va, monsieur.
Inafaa pia mabitu ya mingi na wewe mwenyewe unajua sema kwa wenyewe ni yulu ya muchi ile relation ya bakachokwe baku Zambia na bakachokwe baku Congo inafaa ikuwe relation ya nguvu sana, inafaa ikuwe relation ya maana ya mizizi.
Ndio vile. Ndio vile.
Alors on ne peut pas cracher dessus. Mi siwezi kumshirikia HH éternellement, ni incompréhension iliweza kuwa mais lakini nilikuwa niko natafuta, j'ai même envoyé des gens pour lui demander de parler avec lui, mais ilikuwa ni wakati anapita ku pouvoir. Unaona aba watu wengine ba Marekani hapa, ba Marekani hapa balikuwa nilisikia kama balikuwa beko namfuatilia fuatilia kabisa. Alors c'est comme ça que nilimpatia muda na wakati mbele angalie maneno ya nchi. Bon, hivi minaona na mumaactivité yake kama ni anakuwa stable na anaweza kujiresaisir. Ile ma question directeur ya cabinet alikuwa anakuuliza ma preuve manini nini nini, utampatia havyo. Sasa nitakupatia occasion ya kuya très actif na batu yake bote pale biko pembeni yake, kuya très actif pour que ba comprendre ni kitu gani.
Non, moi je souhaiterais kama mko na délégué moya wa kusema depuis c'est mie huyu eko DC, district commissioner, c'est l'homme que j'ai gardé dans ma maison. Chimupi. On peut commencer par là. Tunaona province minister pa kusema mnajiinstalle tu bien, bantu wanajiinstalle bien mkopa beoti. Niko ni maporte mishitokake par audience je toke munjina yangu juu basha ni deux fois nakaindi. Anakata?
Hapana, connexion inakatika.
Connexion nakatika? Alors général, hii marezo nayo ya umwe tu tukingariki paka kuile masysteme ya madisi bezetu bya kuma internet.
No, tutatengeneza, tutapanga, nitakupangia nani moyen ya communication moins efficace, haina problème. Ulikuwa unasema uko au déplacer.
Intimité. Oui.
Ulikuwa unasema maneno ya kusema ujideplace ku Copperbelt ni kutumie délégué.
Ah, ule délégué kama anakuya sur place, on peut s'organiser puisque ule muntu njo atakupatia rapport ya kweli ya vile tutafanya. Moi, j'ai été S3 adjoint ku bataillon Delta ile saa huko commandant région.
Ndio, je connais Pele.
Oui.
Je connais.
Unatutransfere mukasokota, tunaenda kufungula Kasokota, unakuwa magharibi na mvula kunanyesha, tunafaa matantu mule.
Oui. Oui, je connais très bien, ce n'est pas unasema tu commandant Pele, mimi najua mara moja. Et je savais que tu étais à Zambie, mais je na macoordonnées yako na namna gani ya kuweza kuongea na wewe, mais je connais très bien.
Oui. Oui. Mais parfois, il a réformé quand l'armée avait des difficultés. Cet homme a réformé cette armée.
Oui. Kagame anamwambia ule Tshisekedi, anamwambia sema kama unatafuta kusauver armée yako, l'unique personne qui peut organiser l'armée ni ule John Numbi. Tshisekedi anasema yo na kumbe huyu John Numbi huyu na Barwande huyu wataka kunitosha kupumua.
Ndio vile. Alors ile problème nayo isha kuletea tant que général mwile grade uko nayo. Bendependantiste wanaona problème ya kusema Ça peut arriver que Tshisekedi anashinda porte de sortie, anarecourir tena kwa General John. Sikana recourir kwa General John, donc hii circuit kunayo yote sasa nikana na marigueur atakuwa kuidémanteler yote puisque kai
Jamais mon niveau tulishafika, niveau tulishafika, nakwambie ko yulu sana sana sana. Wewe unajua pele kama tous les généraux qui sont en Angola, bale ba FLN, unajua ils sont venus où je suis, bana prêter na serment mbele yangu me reconnaître comme président.
Juu. Oui. Ah. Ok.
Unajua vipi
Ah.
les généraux bale ba Angola, et tous les jours, ils donnent les rapports, je travaille avec eux tous les jours, chaque jour.
Ah.
Maneno ya Katanga, oyo iwe kitu kimoja,
Moi, quand je suis en contact d'un de tes petits, Ezekiel, de Kipushi, et John, vous appréciez de Kolwezi. Ananionyesha, non, général, moi, monsieur, non, cet homme était mon chef. Yeye ndio alikuwa kuorganiser armée munani. Et puis anaisha kuorganiser armée, banampeleka kupoli. Mais yes, kuko masini nyingine ni ingratitude. Banakupeleka kumone de singe.
Ce n'est pas, non, non, ce n'est pas l'ingratitude. C'est pas l'ingratitude, il faut pas lire ça comme ça. Ni maétapes yenyewe unajua kama leo tunatafuta kwenda kwa indépendance ya Katanga. Dieu a fait que Bakasai bakuye ku pouvoir pour que bitu biharibike, bigeuze roho ya Bakatange bote, baaspire bote ku indépendance ya Katanga, même ceux qui étaient traîtres aujourd'hui banageuka.
Ok.
Alors il ne faudrait pas kuona vitu mufaçade ingine, inafaa kuona angle moya yenye avantage tuko nayo.
Ya mwangle paka moya. Et puis moi,
Et aujourd'hui, tous les indépendantistes wa uyue de l'Amérique, Canada, partout, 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 tous qui m'ont fait allégeance, détermination hii tuko nayo haina détermination ya doute, ni de kama kuna kuya doute ni kusema ni trahison.
Ok. Il est, ndio na bantu mingi bana katala kuruse, non, vous savez, et le président Tshisekedi, il savait qu'il ne va pas respecter Makori balikuwa na Kabila. Alors, ce qu'il craignait, c'est que Kabila quand a fait kuleta injonction ou bien ordre, l'unique personne qui peut renverser son gouvernement, c'est le général John. Alors, il faut huyu mtu akuye arrêté ou bien atoke mu circuit pour que abakie libre, abakie na bale bantu beko facile à manier. Ça, c'est de cette façon que nous avons fait cette analyse.
Non, ce n'est pas, c'est ça l'analyse, c'est ça, c'est ça même le plan.
Oui. Oui.
Mais écoute, mais quand tu me dis aujourd'hui, il a dit Tshisekedi, il y a combien de fois, plusieurs fois, il m'a envoyé des émissaires. Il m'a proposé même de devenir vice-président, j'ai refusé.
Non, le reply à Dieu.
J'ai refusé. Moi,
Après avoir humilié une personne, unaanza kumproposer hata ni bumbafu atarudi. Ile mapozo unatembesha Kinshasa vile.
moi, le Congo ne m'intéresse plus.
Ah.
Le Congo ne m'intéresse plus. Accepter le poste du vice-président, ni kusema ni kutrahir Bakatangais bote.
Oui.
Et moi, je ne peux pas trahir les Katangais. Les Katangais, tous, leur espoir repose sur moi. Beko nanichunga bote. Alors, bashikie leo wasema John Numbi na Tshisekedi wanakuwa mkintu kimoya. Mais écoutez, ça c'est quoi cette
Batakuweka pamoja na Kibwe Katanga.
hata mimi mwenyewe kama niko mshenzi, kama mimi non, Kibwe Katanga, il faut même pas me comparer quand même à Kibwe Katanga.
Je dis, si vous vous acceptez de rentrer.
Kibwe Katanga. Kuko batu unaweza kutaya kama ni mtu mzima. Est-ce que Kibwe Katanga ni mtu mzima?
Hapa na mzee.
Mais alors, mais tu peux pas comparer un fou avec des gens normaux.
Oh, voilà. Kibwe ni sehemu na nani na Zobrata. Anaenda chambula na Kimbangu. Mais ça, c'est quoi ça?
Exact. Ule Zobrata ni majimu tu, haina mtu mzima.
Oui. Moi, je lui ai dit que uko Kanyama ni paka umo Mozambique. Kama tunaweza kutafuta tena. Bantu watasema no, banaacha vile beko nafanya, wanaanza tafuta bandugu yao. Ok, général, je suis très ravi. C'est du premier.
Bon, Tutaongea kisha mitakutumia ba émissaire bawili bakuye kukona pale, mais inafai tunadéfinir mzuri ya agenda kama banakuya batakuwa kufanya nini exactement na ni vitu gani utatafuta kubaonesha baone mapreuve ya marelation ile tutajenga hapa sasa, parce que de toutes les façons, avec ou sans la Zambie, le Katanga va devenir indépendant et c'est pour bientôt.
Ok.
Tuko na kwenda shebala kushimama, nous sommes déjà très avancés, très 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 avancés. Hakuna kitu itetushimamisha, hakuna kitu hata moja itenishimamisha. Le Katanga sera indépendant et c'est bientôt.
Merci. Nous allons définir ça. Il n'y a même pas un agenda puisque ce que nous sommes en train de dire à ce niveau. Kama unasema bile bintu hauna à mesure ya kufanya, c'est-à-dire ni bintu kunafanya, c'est chercher à se ridiculiser ou à se dévaloriser. J'ai dit j'ai des relations directes en commencement par kwanza tu chini, puisque hapa nu unasema nu unaweka makomite, mimi kutumia film, unaweka makomite aka inde ana na confiance ya parti politique yake, ana créer structure moja ile anaita PCT, Presidential Campaign Team. Alors mimi ndio coordinateur, nu unainstalle ba chama nu mawadi. Mimi nitakutumia manani, nilikuwa
Weye uko ku Copperbelt ou bien uko ku Lusaka?
niko Copperbelt.
Haya ndugu wapendwa, hiki kilikuwa ni kipindi cha kwanza katika yale ambayo niliwaambia mtapata kuyafata wenyewe na kusikia kwa masikio yenu nini ndugu Numbi anazungumzia, na mmepata kumsikia yeye mwenyewe akisema kwa kinywa chake kwamba hakuna kile kitaweza kuwarudisha nyuma tena, ni lazima waikate Katanga. Mnamsikia walioko huko, ikiwa ni Copperbelt, sijui ni wapi, na mmesikia hapa katika mazungumzo hapo akizungumzia Rais HH. HH si mwingine ni huyu rais wa Zambia ambaye ni H ya kwanza ni Hakainde, H ya pili ni Hichilema, au unaweza anzia ya pili na ya kwanza ni Hakainde Hichilema au Hichilema Hakainde, lakini inazoeka kusema Hichilema Hakainde, naye ni rais wa Zambia. Sasa umeyasikia maneno mengi kutoka kinywa chake yeye mwenyewe John Numbi, yanaaminika hayaaminike, ni yake yeye mwenyewe. Tunaamini yale yeye mwenyewe amesema. Yani ni Kiswahili, mmemwelewa, mmemsikia. Mimi sina mengi ya kucomment. Inatosha sasa wewe mwenyewe kwa yale ambayo umeyasikia ufanye maamuzi yako pekee. Lakini huyu mtu John Numbi sio mtu mwepesi, nimeyasema katika polisi ya Kongo, katika jeshi la Kongo, katika siasa za Kongo. Lakini kuna kitu fulani nilishakia aliposema, ingawaje nao yawezekana eti Tshisekedi alimhusisha labda awe rais makamu wa DRC. Ndugu zangu, kumbukeni kwamba constitution ya Kongo haionyeshi kwamba kwa njia moja wala nyingine DRC inaweza kuwa na vice president. Haionekani mahali popote katika constitution ya Kongo. Sasa sijui labda walikuwa na mazungumzo yao ni kivipi wangefanya ili ajikute yeye kuwa makamu rais, na mengine mengi ambayo wamezungumzia kwamba yapande yashuke, hakuna kitu kinaweza kuwarudisha tena nyuma kuigawa Katanga na kuifanya nchi pekee. Ndugu zangu, hakuna kitu chochote kitakachofanyika dhidi ya Kongo Mungu asikifungue wazi. Na kitu kingine, mnasikia kwamba katika hii audio ya kwanza Bwana Numbi amezungumzia mengi kuhusu Felix Tshisekedi. Amezungumzia mengi kuhusu Felix Tshisekedi na mmetega masikio yenu wenyewe, na ninaamini bado tutaendelea kujua mengi. Sababu kumbukeni, Corneille Nangaa ambaye naye yuko ukimbizini, ambaye pia sasa alisimamia CENI ambayo ni ambayo inajihusisha na mambo ya uchaguzi nchini Kongo. Naye anazo siri nyingi zaidi sana. Aliahidi tarehe 7 zilizopita labda angetuletea naye mazungumzo fulani, lakini nilisubiri mimi sikuyaona. Kumbe ili nisiende mbali zaidi, nikuache sasa ukifate na hiki kipindi cha pili, na baada ya hiki kipindi cha pili Nitarudi ili tumalizie sasa mazungumzo yetu hii ya leo. Niweke nukta ya mwisho. Usikose kuweka comment yako, na zaidi sana usikose kusubscribe na kujitokeza ili tuwe wengi tukimsikiliza Bwana John Numbi katika haya mazungumzo sasa ya mwisho hapa. Subiri kidogo nione nisije nikakuletee video ambayo sikutaka niilete. Ndiyo, nafikiri ni hii. Sasa nitakuacha usikilize sasa hii ya pili na hatimaye tumalizie. Karibu.
C'est là où les Katangais et beaucoup de Congolais n'arrivent pas à comprendre.
Ok.
Joseph, son problème, le fait d'être aujourd'hui
Ancien président. Ou sénateur.
ancien président d'une maman qui est rwandaise, Maman Clémentine. Bote banajua Mama Clémentine ndio mama yake.
Ok.
Mama Sifa ni sa mère.
Ok.
Alors, eko na ile gêne tellement que ya kusema nikitoka nje minaanza kusema sema bakiniramasser, je peux tout perdre, tout ce que j'ai.
Ok.
Unaona?
Ndio vile.
Ah oui, c'est la vérité. C'est la vérité. Et puis, vérité ingine ni nini? C'est que kama batu ba Congolais bakianza kutafuta sema bamuweke sur la place publique, on peut l'arrêter pour trahison.
Na falsification ya identité.
Parce que batamwambia ulikuwa président 18 ans, tu as menti les Congolais que ta maman biologique ni Mama Sifa.
Ok.
C'est la haute trahison.
Na mama mule mwenye batambamba.
Mais oui,
Na yeye mimi natafuta kusema no mimi na mtoto yangu.
mais oui.
Alors général, à ce stade, nous, ce qui est fait est fait. Tout ce que nous devons faire, c'est voir notre devenir. Hapa tuko nasema, j'ai parlé avec l'autre général qui est resté à Kinshasa. Ilunga ni nani anasema ba généraux bote Kinshasa wanaisha na kubabamba.
Non, pas beauté. Il exagère. Tous les généraux ne sont pas arrêtés. Dis-moi, je suis en contact avec tous les généraux. Bah, généraux, bote bana baba wake.
Mimi nasema
Les généraux sont.
kama ababambe bote, kama anasema vile na bale banabakia beko peut-être sur la liste ya bale bengine batabambio.
Tshisekedi, c'est un fou enragé. Unaona, iko nafunga batu yote, alifunga baKamerhe, anafunga banye batu yake parti politique huyu banani, anafunga batu.
Bakabunda.
C'est très cher. On ne doit pas parler d'une situation qui panique la population. Nous devons planifier comment kumfukuza, c'est tout. C'est tout ce que moi je fais. Moi, je planifie kumfukuza. Je ne peux pas commencer à courir, je ne peux pas commencer à kujiplaindre. Ah oui, yani vyote vitu kunasema c'est du passé, comme tu viens de le dire.
Ok.
C'est du passé. Le présent et l'avenir ni nini? Ni kumfukuza. Wanaume ni kujitayarisha namna kumfukuza huyu mshenji. Alors, mie nilikuwa na wasiwasi kidogo par rapport ya président Zambien kule. Bon, mi niangalia hii mashika ya kumkongo kama anaanza kurudisha akili yake ya bumuntu en place. Maintenant inafaa kutafuta kujua banani kupembeni yake beko na mshimamo. Na ye mwenyewe il vient de découvrir que ule Tshisekedi, ce n'est pas un homme de parole. Tout le temps qui lui promet quelque chose, il n'a jamais réalisé, c'est un menteur. Et comment tu peux t'allier avec un menteur? Na Bakatangais balisha kumshirikia sana huyu nani, président zambien. Et le président zambien doit savoir que le Congo, c'est le Katanga. Kama Bakatangais banakuwa contre yeye, ce n'est pas bien. Parce qu'à un certain moment, Bakatangais wataweza kusema: bon, écoutez, nous, la Zambie ne nous supporte pas. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut oublier de regarder sur les intérêts de la Zambie. Hakuna muntu wa kuweza kumwambia sema attention, attention, weye tu as le sang proche ya Bakatangais, hawezi kwanza kusupporter kile kimuntu kipumbavu. Hapa mi nashikia video moya, enfin pas video, audio moya, kama bana baba mu makanisa ya Bakasai des gens,
Ya ule pastor alikuwa na ba militaire.
oui, que Tshibangu est en train de préparer. Ni vya kweli?
Laissez-moi vérifier, misho kikachoko kama unashikiaka.
Wewe mnashikiaga kidogo wewe.
Ça va comme ça, j'ai fait un audio kwa directeur de cabinet ni Ndumba, ni ndugu yangu, monsieur Ndumba. Je vais lui faire un vidéo. Nous, on a numéro ya secrétaire général Imenda, nous, on a numéro ya ministre intérieur Gary Nkombo, nous, on a numéro ya ministre wa justice. Ah. Donc, je vais parler avec lui. Mita kama mitamfanyisha audio vile atanijibu. Mitakuonesha quelle est cette situation tunashikia hivi na hivi na hivi. Atanionyesha mitanijibu.
Ndio, alors unasema ni directeur wa cabinet wala ni wa president?
Wa president Ndumba ni cousin wangu propre.
Alors kama uko na numéro ya directeur ya cabinet ya kule, ce que je ferai prochainement, ça ne sert à rien de continuer à kwanza kuzungumza zungumza vya mingi ku telefone. Tutakuwa naongea ku telefone, tutaweka ligne moya sécurisée, mais itakuwa vizuri bile taorganiser transport nikulipie billet ukuye, tunaonana physiquement, tunapanga mzuri juu kulililia lilia saba kumbafa ina vitu ya
Okay. Ndio vile général.
inafaa nikwambie, mimi nilishakwenda mbali sana, nishaenda mbali sana hata na mainchi ingine, niko nabo en contact na relation inchi tu yenyewe mimi nilikuwa nilishakushirika kabisa, je dois t'avouer la vérité, nilikuwa nishakushirika maneno ya Baigor vile baliwafunga. C'est comme ça que je n'ai plus voulu en tout cas kujiapprocher tena ku relation ya président HH.
Même
Alors que HH
dans la politique, excusez, vous allez terminer d'abord votre idée.
directeur yake
Dans la politique, tutaweza kumchungia hata kimbala kia ile erreur, mais comme nous avons encore besoin de la Zambie, on ne peut pas se surpasser de lui. Il faut seulement lui faire comprendre parce que niko na bantu au moins 10 bale beko mu cercle yake. Mi nitakutumia na mafoto yangu ile milikuwa kule kulusaka muma inye anapita president kulusaka, banaanza kupika ba UPND kwa ba PF. Nous étions à trois, nous sommes entrés en uniforme ya UPND Mulusaka, ile saba Mulusaka abavoile ile uniforme. Donc nous na marelation moya ya mingi kule kumpembeni yake ya kusema quand il y avait le problème hii ya njia ya Lobito na manani ingine. Moi, j'ai expliqué à Ndumba, il doit faire attention, le Katanga cherche à se libérer des Congolais, c'est-à-dire à s'investir makuta ya mingi muko Tshisekedi, il va perdre. Alors, il m'avait demandé de venir avec des preuves à Lusaka, niboneshe qu'est-ce que le Katanga cherche à faire. Mina Boris, c'est attention, tout ce que Tshisekedi est en train de faire. C'est un président qui a été d'abord installé illégalement, à se respecter ma corps. De deux, suite ya tribalisme yake bakatanga bako besoin kujirattacher, c'est-à-dire mtezo mnaika kama makuta muna perdre. J'avais dit ça. Nuko na ile audio kama mnaipata mtanitumia.
Tutavivunja vyote.
Yeah.
Non, c'est ça, tu as raison. Tutavivunja vyote.
Voilà.
Bien, écoute, Pele, ni mzuri hivi tunaongea, mais inafaa nipange kabisa tuonane physiquement parce que tuko na maneno ya mingi ya kuongea. Mi balo kukwambia kitu hata moya ni kutelefoni.
Ça va, monsieur.
Inafaa nikwambie mabitu ya mingi na wewe mwenyewe unajua sema kwa wenyewe ni yulu ya mji ile relation ya Bakachokwe ba Zambia na Bakachokwe ba Congo inafaa ikuwe relation ya nguvu sana, inafaa ikuwe relation ya maana ya mizizi.
Ndio vile. Ndio vile.
Alors on ne peut pas cracher dessus. Mi siwezi kumshirikia HH éternellement, ni incompréhension iliweza kuwa, mais lakini nilikuwa niko natafuta, j'ai même envoyé des gens pour lui demander de parler avec lui, mais ilikuwa ni wakati anapita ku pouvoir, unaona watu wengine ba Marekani hapa, ba Marekani hapa balikuwa nilisikia kama balikuwa beko namfuatilia fuatilia kabisa. Alors c'est comme ça que nilimpatia muda na wakati mbele angalie maneno ya nchi. Bon, hivi mimi naona na mumaactivité yake kama anakuwa stable na anaanza kujiresaisir, Ile ma question directeur ya cabinet alikuwa anakuuliza ma preuve manini nini nini, utampatia hivyo. Sasa nitakupatia occasion ya kuya très actif na batu yake bote bale biko pembeni yake, kuya très actif pour que ba comprendre ni kitu gani.
Non, moi je souhaiterais kama mko na délégué moya kwa kusema depuis c'est mie huyu yako DC, district commissioner, c'est l'homme que j'ai gardé dans ma maison. Chimuki. On peut commencer par là. Tunaona province minister pa kusema mnajiinstaller tu bien, bantu wanajiinstaller bien mkopa beoti. Niko ni maporte mishitokake par audience, je toque munjina yangu juu basha ni bamaka deux fois nakaindi. Anakata connexion nakatika.
Haya basi, ndugu zangu, najua mumefata pamoja na mimi na mmesikia yale mlipata kuyasikia, na sina budi kumalizia kipindi hiki cha saa hii cha Kiswahili. Basi ninyi wenyewe mmesikia, na ikiwa umesikia zaidi mwenyewe utaleta judgment yako. Sitaweka judgment kwa fasi yako. Umeelewa nini Numbi mwenyewe amezungumzia kuhusu Felix Tshisekedi, kuhusu familia yake Bwana Joseph Kabila, na kuhusu kuigawa au kuikata Katanga. Kwa hiyo leta comment zako, leta mafikiri yako na mawaidha yako, na usisahau kuweka subscribe yako kwenye channel yetu hii, kuleta comment yako na kutuachia like ikiwa umefurahia vitu fulani fulani hapa. Kwa hiyo tutazidi. Asante sana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi muda wote huu.